Ni tu hiyo peke yake.
I am very happy. Though I am still sick, but I am happy.
Oh, mi pia niko poa, but nilisikianga wanaume wenye wako na homa wamepeana mimba. Ati kama mwanaume ako na homa is like amepeana mimba place pengine. So that's why I'm still, that's what is on my mind.
Who cheated you so? Ah.
Even I asked my mama, akaniambia, nilimwambia, unajua Kothogo Pesa last podcast alikuwa na homa hadi macho yake ilikuwa red. Akasema, he, mwanaume kukuwa na homa hiyo amefanya kitu.
Ah, hii homa ni environmental factors tu.
Oh, na pia sasa kuna vumbi.
Ah, hii haina issue ingine.
Oh.
Yeah.
Oh, mi pia niko poa, wiki yangu imekuwa poa. Ni vile tu ilikuwa na mashida mingi. Wiki ikienda kuisha nikapata furaha kidogo. Hiyo furaha yenye niko nayo kidogo na nataka nitumie hadi sahi. My week was very busy, boring.
Yani, sometimes Sometimes huwa unanichekesha tu.
watu wananikasirisha.
Ati your week was not good, alafu ile furaha kidogo umepata.
Hey, nimepata furaha on Thursday saa 7 na 12.
Yaani mpaka umebaki, hiyo ni furaha utanigawia jaji.
Hey, hiyo furaha ya saa 7 na 12 on Thursday ndo nataka kutumia hadi saa hii.
Hiyo nayo utanigawia. Ah, haina ngori hiyo. No, no, don't beat about the bush. I'm very straight to the point. Hiyo utanigawia.
Nakaa ni personal.
So is there anything
Some happiness are personal. You don't need to share.
that you cannot share?
Yeah.
So I'll also have my personal.
So my people, our topic of today ni why people like sharing their problems online when they are lonely. Unapata mtu akiwa lonely, ana set camera ama anaeka simu, anaanza kuwapigia story. Ama ushaijipata kwa hii situation yenye una type kitu online, una delete, una type, and then after all una type, una share, ama kama unalia, unaona, nikishare online niko sawa, rather than nikuje nikwambie Kothogo Pesa niko na hii shida na hii. Unaonaje hiyo mambo?
I think it's the best.
Sharing your problems online while you are lonely?
Definitely.
Mbona?
You know, the world of today, sympathizers, huh, are not even your family members and even your closest friends. There are some times that you need to seek for help from strangers to get new ideas, to feel new comfortability.
So that's why unaona uweke simu share it online.
Yes, Yes. For me, I see, when I have got my problems, I'm feeling lonely. You know, feeling lonely is not just a matter of when it comes to relationships. Some people even feel lonely because they don't have cash.
As we feel lonely because... Huh?
With me, when I talk of loneliness, huh? I myself as Kothogo Pesa, when I talk of loneliness, then I refer to lack of money.
Being broke. That's being lonely when you're broke.
Yes, when I'm broke is when I feel that I'm lonely. Huh? When I'm broke and I have people who still cannot help me, they will still leave me broke.
Now that you are lonely.
I'm lonely.
What a, hey.
So I better share with people in the social media.
So the person who is lonely ni kama uko broke.
So wewe unajua being lonely is defined with the type of stage you are in.
Mimi kama
Sasa wewe, being lonely to you, huh?
Me being lonely.
At what particular times do you say that you are lonely? Mimi, when I run out of cash, is when I say that I'm lonely.
Okay, me being lonely, I prefer when you are single. Or you have a man na kutumii pesa. That's now you are very lonely. But for me, being lonely is like you are single. Uko na man na hata akuprovide.
You are single.
And you have a man.
You have a man.
And he's not providing.
And he's not providing.
Yeah. Is that being lonely?
Yes.
To you?
Yes.
No.
Why am I saying it being lonely?
Huh?
Mm-hmm.
Is not supplying.
He's just there.
Yes, he's not supplying the cash. Huh?
Mm-hmm.
Now, Chief, I want to ask you a very simple question. Between having a boyfriend and having money, which one will you prefer?
Hi. Money. Money can make me to buy a man, but a man cannot make me to have money.
Okay.
Mm-hmm.
So you prefer having money other than being and you be single, but you have money.
Having money and being single. Yeah. Yeah.
That's the best choice.
Hmm.
Yeah.
So I have money and I be single.
I just have money and you be single. Life will continue.
Oh.
But when you don't have money and you are surrounded by people, and mind you, you don't have that money and all your relatives are there watching. So what do you want to share with them?
Nothing.
And they are seeing you there.
Hey.
Si wanakuona?
Eh.
So what else do you need to tell them?
But saa zingine familia kaa niko lonely wanaweza kukusaidia kutafuta kazi.
Very few of them will do, but not all.
Family members. Wewe unajua uko na grudge na family.
Very few. Not a grudge. Reality. I always stand on facts. Not all families will help you seek jobs. In fact, even just 10% that can be having still that heart of this the same.
Hata kama hakuna mwenye umemfanyia vibaya hamjuani, but you are family members.
Your success, huh? Your success can make you become an enemy of your friend.
Yeah. So pia tuangalia family members. So you don't need to share anything with them.
So with me, huh, I better share with a stranger who will sympathize with me from the deep part of the heart.
Mm-hmm.
I want to sympathize with this man, I want to help him. Share it out there.
Mm-hmm. The person will help you.
People will say it. Then number two, why do you need also to share it out? So that if you meet someone who had a similar problem, you can actually receive words of encouragement.
Oh, by the way. Sasa you just cry and post.
Then you will be comforted.
But mimi naona hiyo kupost si poa. Si heri sasa useme tu niko na shida, huyo mtu aku DM akwambie, mbona ushare shida zako online?
Sasa anataka kukuDM akiwa amejua shida ni gani. So you have to say the problem.
Si unasema tu I have a very very nini problem.
Which one? Which one?
Si unasema tu uko na shida, options zako ni mbili, I will rather die. Sasa huyo mtu ndiye mtu mwenye anataka kukusaidia haina haja umpe shida zake zote.
Even ladies, even ladies say that they are in problems when they are in their menstruation periods.
But that is a big problem.
So maybe you are talking of that. How can I help you with that?
Ah, ah. Ah, ah.
Huh?
Ah, ah, if nikipost I am going through a lot, I need your help. Sasa hiyo mtu mwenye ataona atani DM. Akini DM sinamwambia kama anaweza nisaidia nisaidie, kama hataki, kama hawezi kunisaidia pia aende. But hiyo ya menstruation mtu hawezi post.
But wewe umesema you so categorical. You must be so categorical. Huh? I have such a problem.
You be specific. Ah,
Yes, you be categorical. Mimi for example, mimi sahi mimi nataka kamera and I want to post it on social media. A stranger to come and for that help.
na sasa mbono sasa ndio sasa mtu mwenye hakuwa na kamera kuja kupatia word of encouragement ndio uone vile utapata kamera yako.
And even someone may be willing, seeing what we are doing on the ground and we lack something, will be wishing to support.
Oh. So that's why you're posting.
So that is also another way of being lonely. Being lonely does not just mean that you lack people who can comfort you or you lack people who can be near you. You lack resources for a better life according to you. That is when someone should be feeling that is lonely. Si ati mtu mwenye ameachwa na Bwana.
Kwani ukiachwa uko lonely?
Huh?
Ukiachwa huwezi kuwa lonely?
Wanaume ni wengi. Tafuta moja, wache kutupigia kelele kwa social media ati umeachwa. Heartbreaks.
There are some problems that when you post, we feel you are lonely.
Posting ka nimeachwa na boyfriend ama na bwanangu, kwani I'm not
Why do you think some people go to an extent of even asking for the contacts of those people who post their issues there?
Juu wanataka kusaidiwa.
Wanataka usaidizi.
So kuna serious category za shida zako.
Yes, that when I meet them, I feel that I am lonely. Social media can help me work them out.
Sasa, okay, those serious problems ni kama gani? Juu sasa kama umeachana na mtu wako unasema you don't need to post online. I want a counselor ani comfort nisijinyonge.
Mimi nikiachwa na bibi, niachwe na girlfriend. Huh? What audacity do I have to go and announce it there in the social media?
See, the way you always post, you just unaweka simu, unasimamisha hapo, unachukua
Is it something serious?
Yeah.
I can connect to ladies outside here even if I don't post it there so that I can find a lady online.
That's how even you your problem You can connect with. Sasa utaconnect aje na hujashare? You need to utaconnect aje na hujashare? Si unaweka tu simu yako hivi and then you start how you started na nini imefanyika mkaachana. Sasa ndio hata mtu mwenye pia hiyo kitu ilimfanyikia akasaidiwa, pia yeye anaweza chukua eka contact yake hapo.
Eh, si hiyo utapost watu wengi sana.
Aje?
Ati umeachwa leo umepost, kesho hiyo sasa utakuwa unatangazia watu na ujue vizuri ukiachwa na wanawake wanaume wangapi?
Watatu.
Ha? Ujue shida si wao.
Hapana.
Shida sasa ni wewe.
Ondik kanyo.
Wanaume watatu hawawezi niambia.
Sometimes yeye ndiye alikuwa destined akutane na watu wabaya.
Na unataka kuniambia hao watu watatu wote ni wabaya?
All men are the same.
Who told you? And you have not touched me. How did you know I am the same with them? Withdraw that ideology ati all men are the same.
Pia we withdraw hiyo ideology ati sijui msichana akitukutana na sijui wanaume wangapi, yeye sasa ndio shida. Imeandikwa wapi? Saa zingine unaenda unakutana na wewe unajifanya mzuri na wao ndio wabaya.
No, it is not just to ladies only. Even to me. Yeah? Niachwe na wanawake watatu.
Anyi hata mkiachwa hamna shida, si mnakuanga na backup.
Lakini hii, okay, tunakuanga na backup, hii haijalishi, but the issue is, huh? Do you want to tell me that all these three people, huh? They ran away from me? Is it that they are the problems or I am the problem now?
A lady, ladies wakirun away from men, men are the problem.
Yes. And so you don't become problems.
So if a lady run away from a man, the man is the problem. But mimi nikiachwa na wanaume even more than 10, they are the problem. Sometimes umeenda mahali unajifanya wewe ni mzuri, dakika kidogo para mtu asha change mind. So hiyo pia nisi share hapo social media, unipe advice as a counselor concerning relationship matters.
Okay, no problem. We put them.
You just put your relationship matters.
Lakini sasa heartbreaks zitakuwa mingi. Surely. How many ladies do you think have been heartbroken since morning? Kuanzia asubuhi leo, huh?
Eh?
Leo ni Saturday. Kuanzia asubuhi mpaka saa hii saa 8. Niambie, how many ladies do you think or men do you think have been heartbroken?
Kwani watu wana heartbreakiwa hii mwezi wa November, December? Si nadhani watu wanakuanga heartbreak inaanzanga Januari.
Who told you? Huh?
Heartbreak iko ya November?
We, si ati iko ya November, fikisha 15th, 16th, 17th hapo kama uko na mtu wako ukuje utuambie hapa kwa kamera.
Kwani ataniacha?
That is what they do mostly.
Oh, tukielekea nini ya December?
Yes.
So I need to find another backup.
Hey.
But just share your problem on social media.
Okay. We have got people who will support you, and you also have people who will mock you. However much you are mocked, yeah, continue posting until your problems are solved.
So ndio upate words of encouragement.
Why are people making a lot of noise here, even mentioning or campaigning using the politicians' names?
Oh, by the way.
They are because they are feeling lonely. They are running out of cash.
By the end alafu anasaidiwa. Unapata kama
Mheshimiwa anamuita,
Kama huyu nipatie 100 ya data.
What's the problem?
Si unaona ile siku alipata
Unafikiria Murkomen alipatia ngapi?
Lewis. Nisaidie 100 ya data.
Alafu unataka kuniambia
Ikatrend akapatwa.
si alipatikana?
Akakutana.
Si alipewa? So why do you want us? People post their problems there to find resolutions. Not to brag, not to do what? Post your problems. You never know where your solutions are coming from.
So you just post your problem.
That is why that the platforms are there.
Na sasa kama nimeshare, okay, for how unajua is like una trust you are supporting watu kushare problems zao online.
Yes.
Na mimi naona si agree nayo. Sasa unaweza pata mtu umesema ya kwanza ni kama anataka words of encouragement for solution.
Yes.
Aha, ingine
You will get it there.
mtu anaweza nisaidia.
Connections to jobs are there. If you are jobless, post on social media. You will be connected. Or is that not being lonely? If you are jobless.
Ah, that one is if you're jobless, obvious you are broke.
So you are broke and you are lonely now. What do you need to do? Your friends maybe have tried, they can't afford helping you. Your family members are there watching at you. Maybe they have tried, but no solutions. Resolutions are not coming out. What are you supposed to do? And you don't know anyone. Post them there.
You just post and then upate solution.
Yes. Unapata tu mtu amekuinbox. Piga hii namba. Ukipiga, bana kuna vacancy ya watu 10 kampuni fulani. Unaweza fanya hiyo kazi.
But I think inalingana pia na nini ya mtu, bahati ya mtu. Una
Sasa wewe post tu kama ni bahati yako, ikuwe ni bahati yako, upate kazi. See, we want solutions to problems.
eh.
Post them.
Yeah.
Those are the things that people should be posting on social medias. Sio mtu kujivaa vibaya alafu anapost. Will not help us with anything. Lakini Nyachief, when I huh?
But that one is feeling lonely. Feeling lonely.
Dressing
Ah, ah. Kothogo pesa dressing hakuna nakuambia na narudia. Hakunanga dressing code mbaya. Hakunanga dressing code mbaya. There is no dressing code mbaya. Dressing code iko neat, inalingana na occasion unaenda. Ka niko kwa nyumba nimedress hiyo yenye unasema which you are preferring, una dress vibaya, una post online. Sometimes I was lonely. Nikaona acha tu nivae nguo yangu ni post online. But what you should put in that your mind, hakunanga dressing code mbaya.
With what intention? Umevaa skirt ingine short kabisa na katumbo cut.
Huh?
Alafu unaniambia uko lonely. You are posting it on the social media. What are you searching for?
I want for comments so that I can be happy.
Bora kabisa.
Kwani unajua hey, kwani mtu akivaa nguo fupi na hiyo tumbo kata post online akidance, kwani ana search nini?
What basically are you, which problem are you solving?
I'm solving a lonely problem saa zingine.
Which one particularly, which problem?
Eh? I want to know how I look.
Particular.
If I post mtu ataniambia unakaa
No, if you want to know how you look, you go dress the way you can even remain in your natural suit and go in front of the mirror and you check how you are.
hey, I start with online. You,
Is there any problem with that?
unajua online people wanasemanga ukweli. Obviously nikivaa hiyo skirt fupi utasikia mwingine ananiambia, "Hey, unakaa uko flat aje?" Obvious nikiambiwa niko flat aje, sitaivaa skirt fupi. So that's why most ladies unaweza pata navaa nguo na post kwanza. Mtu akicomment, "Hey, you look nice, you look nice," unapata the next day anavaa. But hakunanga dressing code mbaya.
To you, they are just okay.
We They're just okay. You just dress the way you want.
Depending on the occasion.
Depending on the occasion.
And why do people put on, ladies even, for example, putting on miniskirts going to churches? Are those the best podiums or platforms for such types of dressing?
Saa zingine kuna kitu anaenda kuperform huko.
In a church, the miniskirt.
Yeah. Kwa sababu pesa kuna mwenye anaendanga church na miniskirt.
No, in a church, the miniskirt. Kuna chenye anaenda kuperform huko. In a church with a miniskirt.
Chief, don't mislead these people.
Ah, lakini no, not misleading. You just dress. Hakunanga dressing code mbaya. You just dress according to the occasion you are going.
So tell them to dress smartly when they are going to churches.
When you are going to church, if you are a praise and worship, dress nicely.
Yes.
When you are going to church, sometimes your rib mate ako kwa church. You just dress hizo nguo fupi. Mungu atamleta. Mungu atamleta.
Yeah.
Yeah. You just dress nicely and decently.
I want to tell you one thing. When it comes to dressing, I always agree, dress according to the occasion.
Yeah.
But don't allow these people or advise them, huh, to be dressing badly when they are going to worship God. God, Mungu si ndugu ya mtu.
But ulionanga mtu anaenda church na miniskirt wapi? Iko.
Wengi sana.
Miniskirt akienda church.
Wengi sana.
Inafika wapi?
Hata kwa magoti haifiki.
Wapi? Magoti, nguo yenye inafika kwa magoti ni refu.
Na ndio haifiki.
Ndio nakwambia nguo inafika kwa magoti ni refu.
Sasa aya, niambie nguo yenye inafika hapa kama unatembea ukikaa itafika wapi? Ukikaa.
Si niko na shuka.
Chief, can you withdraw?
No, dressing code ni nini tu ya dressing code, but going to church na minis dressing code hakuna shida.
Hizo.
Inalingana na occasion unaenda, una serious note. Ukivaa skirt inafika hapa, hiyo ni refu. Ukienda church saa zingine uko na handbag. Si unaweka hapa juu? Ama uko na kitambaa?
Anything may happen along the road.
Like
You can fall.
Hizo nini zenyu? Hizo nini zenyu achaneni nazo. Unapata mtu ana dress, unasikia babangu anauliza, sasa hiyo nguo umevaa unaenda ukiinama utainama aje? Nainama wapi?
Si unainama kama una ah?
Na wapi? Nainama wapi?
Sasa zingine unainama kama unataka kupiga magoti. Uombewe.
Niki kwani mtu akiinama akipigwa magoti anainama? Si unainama hivi? Kwani ulikuwa uiname hivi? Achaneni hizo ideologies.
Stop pretending bwana.
No, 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 no. You just dress the way you want according to the occasion you are going.
Sawa.
Yeah, even if you dress the way short skirt you post on social media, that means you are lonely. Unataka kupata some nini, some advices.
On which lines? Unajua hapo ndio bado hatuelewani. Mtu amevaa nguo, okay, huyu mtu mwenye anavaa nguo yenye fupi, yenye inaacha uchi yake, yeah? Is he in search of a man
Maybe.
or a partner?
Sometimes.
If maybe, okay, fine.
Yeah, it is fine. That is what I'm yeah.
Let's agree. Let's agree. If it's for the purpose of finding a partner, okay, tusiwazimie taa hapo, tusiwaache nje.
Sasa si unaona hapo amedress according to the event, occasion na the message the person was passing. Now you understanding me? Umeunderstand? Hadi hao wanaume wenye wanapostingi na boxer, by the way.
Have you ever seen?
I've ever seen. Hadi ushaona. What they wanapastingi nini online? Yeah.
Wale hawatumi hawaweki pale kwa sababu wako na shida. Saa zingine mtu ako Mombasa, is swimming, amebaki na swimming costumes.
Ah, Iriambo.
Is there any problem that that person wants you to help him solve?
Iriambo. No, no, no problem. Unapata mtu.
We are talking of mtu anapost issue yake.
Eh.
For example, mtu amefiwa. That is a great problem.
Yeah, that one is a great.
Mtu amefiwa.
Yeah.
Huh? Anaweka kwa mtandao.
Yeah.
Huh? Marafiki waweze kumchangia.
Yes.
Atakuwa amepata pesa at least kuboost program.
Na amekonsoliwa pia.
That is making sense.
Yes.
Let them do that. Somebody also, huh? Ana pesa. Sisi tumetuma mpaka lunch bwana online. Huh? There are some things that we should not be speaking, but in reality, huh? Mimi wacha nikwambie. There is kuna picha niliweka Facebook na ishafanyika mara ngapi?
Mara tatu.
Just on Facebook, si hata TikTok. Mtu anaona picha yangu Facebook na immediately nikiangalia Messenger Napata message yake. Ameni text. Hi.
Uliandika hadi namba yako?
Kujibu.
Oh, Facebook.
Si, Facebook.
Oh, oh.
Bwana niokoe, niko hivi hivi na hivi. Please. Why don't you help?
You help.
Huh?
Unasaidia.
Bwana, mtu mwenye haumjui na hata hautamani kujua kama utamjua.
Unamsaidia tu.
Vile tu umesikia vile mtu amekureasonia. Boss, ni hivi na hivi na hivi. Nisaidie. Tumewasaidia wangapi? Na watu wajui, na watu, hata wao wenyewe they don't even know us.
Na hata hamjaiongea.
Hatujawahi.
Na vile mlisaidiana ni
Na ni hivyo, ni hivyo. Na mimi huwa sikatai such opportunities because I always believe maybe the money I get, it is God that provides for me.
Yeah.
So when God sends someone to come and ask me from it, I don't deny. The hand that giveth receives.
Yeah. And na hii issue yenye unapata, si tunasema tunapost online tusaidike.
Hey, only problems and genuine ones.
Yeah, I'm giving you. No, this one is a question plus a genuine. I think mine is genuine.
Sawa, haya.
Okay, unapata nowadays nimepost niko na shida, upate niseme magonjwa niko na mi ni mgonjwa, nimepost and then a man of God in quotes, of which nowadays hakuna men of God, pastors. Unapata mtu anakuambia hiyo shida yako fanya hivi na hivi through online, na nakwambia unafanya. Do you trust on those things watasaidika? Kama unapata mtu ako na shida, amepost online, men of God anamwambia ati fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, ama ukuje tu join hiyo live ya saa 3 usiku nitakwambia. Au watu wenye wamemnini shida zao anawaweka kwa category moja, then anawaambia let nini my live at this time, I will help you. Hizo kuna kwanga na solutions after those problems?
In fact, when it comes even to spiritual domain, many people have gotten help from my live, TikTok live. Watu wengi sana. And in fact, hata sahii bado wanalia. Si unajua I have not gone on live for a period of months. They are crying on the ground mpaka wananipigia sasa direct. Because they were seeing what I was capable of delivering or giving there. So it is true. It is true. And I want to ask you simple thing. Na hii wacha niseme. No? Nobody knows God.
Yeah.
Do you know God?
True.
And nobody can come to me that I know God. Where is he? If you know him. Where is he? God is a supreme being. Who created God? Who know how God existed? Nobody. But the same same God can use someone during your problems to help you through even social media.
So watu wanasaidika through social media.
Yes. I am a true witness. A true witness. And I have people, contacts here that I can call to testify that what I'm saying is true. People have gotten help, spiritual assistance through social media platforms. And I like that. Mtu akiwa na shida, wewe post. Shida tu usitupostie tu hizo picha zenye unajua sitakangi. Lakini ukiwa na problem, post it there. Na usiseme maybe ukipost leo you expect someone to come into your help the very very day. It can even take months.
Ndio mtu arespond to that message.
Yes. Na ama auoni kuna wanamuziki wengine, ha? Wanacheza muziki lakini wako na shida ya kwenda kwa studio. Sasa wanapost nyimbo zao na wana tag.
By the way.
They tag some people whom they know can help them. Or even without tagging them, they mention their names. Please, so and so, help me grow my talent. Have you not met such clips?
I've met.
They are there. Why? That person is feeling lonely. Nobody is there to get into help. And is in need of money.
Hana pesa na anataka kwenda studio. Will seek for help outside here through social media.
So spiritually mnaweza connect na mtu on social media?
Okay, I want to ask you, do you believe in a prayer only when the pastor touches you, or you believe in a prayer that God can do something even if that pastor does not touch you? Which one?
Even if the pastor hajanishika, as long as niko na faith.
Correct. Faith is the only thing that is needed when it comes to spirituality. Faith only. As long as you have faith, a pastor from America can pray for you here in Kenya, then you get healed.
So that faith ndio inaletanga
Hiyo tu faith, hiyo. That is the only connection between you and God when you want something. Anything you want from God only comes through faith. Sitaki kuingilia Biblia because you know I can preach for even a year without taking lunch.
So ni trust hizo vitu zenye watu
Trust. Trust. Mimi mwenyewe, I am a true witness. Trust. They are real. Wachana na watu wa post shida zao kwa mtandao.
Spiritually, those spirits problem.
Let them post. We have come into contact with very many people and they have been helped. So wachana na watu wa post issues zao kwa social media. Then number two, the other thing that you also need in the social media platforms, huh? We also gather followers. We also gather followers. And that is also part of gaining fame. Huyu mtu ako na shida. Eh? Unaipost, unaipost, unaipost leo, kesho, every day unaipost iko hapo.
Mimi mwenye shida.
Eh. Alafu, those who are pitying the situation you are in will always stay close to you on the media.
Oh.
Huh? Take it easy. Life has got no balance, but things shall be well. Are those not words of comfort?
That's a word of comfort.
And through that, when you succeed through that problem, huh, you come back for appreciation. God did it.
Yeah, Online.
Online.
Wana-
Wale watu wako, oh, wakikupata tena una celebrate because you have won a battle. They know you are strong enough. They will stick.
Oh, so you need to post pia kama ume nini.
Yes. Hey, they know you are strong enough. Ah. So watu wenye watakuwaga na shida kama hiyo utakuwa wana, "Ah, but how did you go through it?"
Eh, Kothogo pesa alikuwanga na hiyo shida alipost akanini. Let me contact him. Hey.
Mimi nimekuwa na shida zingine pale nyuma, nimezipost, eh? Nikakutana na watu wa kunisaidia. I got helped. I came back and posted in appreciation. Some people wananitafuta mpaka wa leo hii, wanataka niwasaidie.
Or they have the same problem.
Yes, waliiona pale.
They were in touch with you.
Yes. They saw the resolutions when I appreciated those who helped me go through it. Yeah? Sahi, they are in the same problem. Wananipigia simu. Ama unataka tikimaliza live nikuonyeshe?
Eh?
Walai sikudanganyi.
Aki nitaanza kupost mashida zangu.
People are getting helped outside here when they are feeling lonely. Social media platform, if you use it for positivity, it will make you grow.
I will post my problems.
Then probably posting them also for those who lack confidence.
Like us before. Before. Sahii ningekuwa nisha sweat nikaisha. So unakuwa na confidence.
For those who lack confidence ya kuface mtu.
Oh, yeah, now I'm getting you. So hiyo confidence ya kukuface sina. Sasa ni nini tu simu yangu and then I post.
Tumia platform.
Oh.
Tumia hiyo platform.
Yeah.
Your issue shall have been addressed.
Even if hamjameet na yeye.
Yes.
And then after that unamappreciate, imeisha.
Imeisha hivyo.
Wow. That's nice. Hiyo nayo imeniguza. Hey, we.
Wewe ipost, ipost.
Post tu hiyo shida yako. But sasa umesema to post reasonable things.
Mtu ana post the relationship that he or she is seeing not working well. Huh? Ukimwendea inbox, anakuelezea shida. Unamsaidia privately. Alafu anarudi kwa public on social media to appreciate.
Wow. But sasa nimesikianga watu wenye wako kwa relationship ni ngumu kuwapea advice. Have you ever managed to give one? Mwenye amepost, okay, by the way, acha nikupate. Mtu ashai post relationship yake online, ukamwona, ukamcontact, ukamsaidia through online.
Yes. I've helped many. And even some are even si hata simu yangu si imelia sahi. Si umeona simu yangu imelia sahi? Eh? Huyu ni mtu alipata usaidizi through my live TikTok. Na alipoteza namba yangu. Leo vile nilikuwa live saa zile, alikuja akaniuliza kwani iko aje?
Oh, ukampea namba.
Nikamtupa kwa akaunti yangu. Namba yangu iko huko.
Oh, unakuanga na namba kwa bio?
Hey, I have got one of my accounts yenye iko na contact yangu. Ameitoa huko, ndio hiyo sasa anaipiga.
Yo,
So what are you, I'm talking out of experience. Things that I'm doing or things that I'm seeing people doing and are working. So I'm not here to cheat people.
Me have not experienced one.
Aya, very soon. Very soon.
I've not experienced one.
Expect to experience one very soon. So let people find followers on social media. Let people post their problems so that they can be comforted, so that they can be helped. You get that?
But sasa social media sometimes umepost shida yako, mtu anakuongelesha vibaya. Unaweza find, "Hey guys, I'm passing through a lot. Natamani nijinyonge." Mtu anakuuliza kamba ni pesa ngapi?
Yeah, chief. Those are the types of questions I like when people ask me on social media.
Surely.
Definitely.
Kabla mtu aniambie tu, "I'm sorry, don't do that."
And I want to tell you one thing. For your information. Eh? Don't post anything to put on social media, then expect everyone to respond positively. That is one. Then number two, those who abuse you on social media, those are the same same people who are making you grow very fast.
But kuna abuses zingine you can't nini. You just talk, unatusi huyo mtu back.
Achana nayo.
In ng'ato pok oyanyi mi iduoke on social media?
Wengi tena sana.
Ukawajibu?
Kuna mmoja, lakini kulikuwa na mjinga mwingine aliichukua personal mpaka akanitafuta kwa barabara.
Hey!
Yeah. He knows where I work.
You posted ama you commented?
I posted, akanitukana.
Ukatukana back.
Nikamjibu. Eh? Umewahi ona ile jibu yenye inaweza kukupeleka kwa choo? Ndio nilimpea. Akanitafuta back sasa physically along the roadside. And we ended the story at that point. So with me, those who abuse you on media, those are the people making you grow.
The person who abused me.
Those are the people who are making you grow. Leave them to abuse you. Because you cannot be holier than Jesus. And Jesus was mocked.
Yeah.
Who wants to pretend he's holier than Jesus in this world? Nobody. Don't pretend. You are not deputy Jesus. Let people abuse you. Leave them alone.
So if I post on social media when people wamenimock, I just assume.
Assume.
Anto could assume. Ng'ato teme yanya. Hey.
Ha? Mwanamke amezaa, bwana amemtoroka,
Eh, hiyo naye na post.
Mtoto ako one week. Sisi tumeona watoto wenye wanatupwa na 3 days. Alafu unataka kuniambia huyu mwanamke hawezi post hii issue kwa social media apate usaidizi?
Eh, hiyo na post yawa. Na picha ya huyo mtu hapo kando. Here is the father.
Ah, you don't get into that. Mm-mm.
Ayawa.
Wacha nikwambie, ukitaka usaidizi ya maana, huh? Check on your line na usiguze ile line nyingine, then loyalty shall come in.
So I don't post the man.
Shall take its course. Yes, achana na hiyo wing ingine, chase on your wing, because the other wing you want to also chase has failed. So why are you chasing? You are chasing a failure, huh? Chase on your wing, move.
Ati 3 weeks. Basi sasa saa zingine wanaume nini nawasumbuanga lakini?
Sisi tumeona watoto wenye wametupwa na days, not even weeks, na wamesurvive, wamesurvive, they are there. Sasa unataka kuniambia mtu kama huyu, hiyo ni shida mtu hawezi post.
Hey, that person is heartbroken.
But that is past heartbroken.
Hey.
But hiyo imezidi. Heartbreaking is real, lakini hiyo sasa imezidi. That is now abandonment.
Hey.
You have been abandoned
Oh, you have been abandoned.
Terribly with everything.
Hey.
Someone may heartbreak you, lakini uko na yeye na mtoto na anayekuja kusaidia huo mtoto.
Hiyo si heartbreak.
Yeye anaona tu, okay, kuna tu one major issue yenye anaona you cannot stay together. But says mtoto ako atashughulikia. Inaeleweka. Lakini huyu
Hey. But si sasa mtu aruke tu mimba before nizae than aruke mtoto sasa.
Where's the difference?
Ah, ah, the difference iko big. Unajua mtu akiruka mimba, unajua tu ah, huyu naye babake. This is a deadbeat.
Hiyo mimba si mtoto.
Ah?
Hiyo mimba si mtoto.
You just know huyu mtu babake exists. Unaweza anza story, even hata akikuwa mkubwa unamwambia your dad vile nilishika bola karuka. That one is understandable. Sasa hii unaruka mimba na mtoto already ashazaliwa.
Many does that.
You men, you are wicked. And you will never see heaven. Na nakwambianga.
Heaven is But heaven is not real.
Hamtaona mbinguni.
Hata ukiniambia sitaona mbinguni.
Aya,
Inanijalishi na nini? Inanijalishi na nini?
Nyinyi wanaume.
Because is heaven real?
Heaven, yes.
Where is it?
Hakunanga but in real sense wanaume lakini mkwange tu watu wazuri.
Yes, that is when you are speaking.
Nawaambianga mkwange
Don't bring God's matters to human issues here, bana.
You men just
God is there, but hizi ni takataka, hufai kutaja majina ya heaven. Ambia mtu mwenye hataki kukuwa responsible, huh? You are irresponsible.
Irresponsible.
And your irresponsibility will not give you anything at the end of the day. That is the thing. Ati sasa unamwambia boyfriend ati Mungu anakuona. Si Mungu alianza kumuona tangu azaliwe?
Ah, ah, Mungu anamuona.
Sasa unataka Mungu Sasa unataka Mungu amuone tena na macho gani? Na Mungu huwa anamuona kila siku.
Kwani mtu akini heartbreak akiniacha nisimwambie Mungu anakuona, wewe utaona?
Malizana na gunia. Utembee uende zako. Mungu anakuona. Kwani shida zako na boyfriend unataka kupelekea Mungu?
So I deal with the person hapa duniani.
There are things that you should be taking to God. Not issues that relationship, broken relationship. God knows that doesn't have such times. God wants marriages.
So we don't do boyfriending.
Huh?
What do you mean God want marriages?
God wants marriages. That is what is written. So usimwambie boyfriend ati wewe unajua Mungu anakuona. Mungu alianza kumuona kitambo hata kabla azaliwe. So wewe malizana na gunia hapa duniani, mbinguni wachia Mungu baadaye.
We.
Hey, just post your but your story ni uchungu.
Haya.
Hey.
Malizia.
Asienda wa show. Kothogo pesa tupatie parting shot.
Okay, what I would wish to say is very simple. In each and every time you feel you are overwhelmed with problems and issues, post them on social media. You will get well wishers to help you when the deals are not working financially. When it comes to in terms of relationships, you can be comforted by because your relationship maybe has broken by one, and we have got people whose relationships broke by eight in the morning. So when you post yours, huh, you will meet the other person. Ama uonangi kwa social media wakisema, "I want a man who has suffered in his past relationships." That they are so categorical mpaka, huh? The type of men they want.
Suffered.
Yes, they use the word suffered. I want a man who has suffered in his past relationship and is ready to settle.
Is serious for marriage.
Is that not a, is not that not an advertisement?
Ah, that is a serious serious advert.
Advertisement, advert. But they are right. I love such people. Continue. You will get men who have suffered in their last previous relationships. They will marry you. I tell you. Usikufe moyo. Wewe mwenye unaona uko na shida yoyote, be it or spiritual. We have got even pastors nowadays wana conduct TikTok lives. You can access and get helped. Please, don't die. Nowadays, social media is there. Seek problems, seek advice, seek help. Seek help, please. Seek help from these strange people you see. That is all I can say. Remember to subscribe, follow, like, comment, and share.
My people, share your problem. But usishare problem yako online and then mtu yeyote akikuja kukusaidia you just feel comfortable. Just mali hatia unajua unaweza share problem yako then mtu akutext naweza kukusaidia na roho yako imekataa. So where your heart feel comfortable and you have a space to for that person to help you, you just share. And if you wake up in the morning, if you sleep, if you have even a little time, fear men. Have a nice time and subscribe.
Hapo kazi hapo hapana.
Cancel, nini? Stopisha, finya hiyo ya red.